Okay, kuna vitu bwana unaweza usivifanye wewe, lakini trust me kuna watu wanavifanya na wanavifikiria. Yani kama unafikiria ni upuuzi ama ujinga, kuna watu wanaviona kama ni vitu vya heshima kinoma noma. Hii imetoka kwa Drake, Drizzy Drake, msanii kutokea nchini Marekani. Huyu anafanya hip hop na R&B pamoja na pop. Sasa Drake ameweza kutia fora baada ya kufanya hichi kitu ambacho tunaenda kuelezea hapa. Unaiona kwenye picha hapo, hiyo ni design ya mkufu ambao yeye ameudesign ukiwa na pete 42 ambazo pete hizo zimedesigniwa kwa gharama kinoma noma kwa sababu zina madini ya almasi. Lakini ukiachana na madini ya almasi, pete nyingine pia zina madini ya dhahabu nyeupe. Na hizi pete zina maana kubwa sana kwa msanii Drake, kwa sababu Drake amesema kwamba pete hizi 42 ni pete ambazo zinamaanisha kwamba ni wale wanawake ambao walishawahi kuwa nao katika mahusiano na waliwavalisha pete. Yaani hizi pete 42 Drake alishawahi kuwavalisha wanawake ambao ni 42. Drake alishawahi valisha pete za uchumba 42, lakini kwa wanawake ambao wote hajafika nao mbali ama hajaweza kubahatika kuwaoa. Kwa hiyo hii inapeleka heshima kwa wanawake hao ambao waliweza kufikia hatua ya kuvalishwa pete na Drake, kwa sababu unaweza ukadate na mtu kwa miaka mingi lakini asikuvishe hata pete. Kwa hiyo yeye Drake aliweza kufikia hatua ya kuwavalisha wanawake hao 42 pete za uchumba, na labda wanawake ambao hawakuvalishwa pete pia wapo wengi kinoma noma, lakini hawa waliweza kupata bahati, basi ameweza kuwawekea rekodi yao hii hapa kwamba ana respect sana mchango wao katika maisha yake. Na pete hizi amezipa majina la ama hii chain ama huu mkufu ambao alionekana akiuvaa katika show yake moja huko nchini Marekani, ameupa jina la previous engagements. Yani previous engagement inamaanisha kwamba mahusiano yaliyopita. Na wanawake hao 42 nadhani watakuwa wanajivunia kinoma noma kuwahi kuwa na mahusiano na Drake kutokana na hichi kitu cha heshima ambacho Drake ameweza kukifanya katika historia ya maisha yao. Niambie wewe pia unaweza kufanya kitu gani kwa ex girlfriend wako ambaye pia ulishawahi labda kufikia hatua ya kumvalisha pete? Unaweza kufanya kitu ambacho alishawahi kufanya hiki Drizzy Drake, kuwatengenezea historia ya chain ambayo akiwa anavaa anafahamu kwamba da, nilishawahi kutembea na wanawake 42 na hii ni kama heshima kwao. Dondosha comment yako kupitia Bongo Plus TV. Mimi naitwa Lil CK the Big Bullet. Unaweza kunifollow pia kupitia Instagram Lil CK, lakini pia usisahau kusubscribe hapo Bongo Plus TV na kutufollow pia kupitia ukurasa wetu wa Instagram kama Bongo Plus TV. Utakometisha kinoma noma. Sasa hivi niseme thank you for your time.